Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online, na tupita tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunatoa kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada GIGY Money. GIGY Money bana ameamua kumkataa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa amemsifia kwelikweli Kajala Masanja na kusema kwamba kwa sasa ndo mwanamke mzuri Tanzania nzima. Kwa sasa ndo mwanamke mrembo kuliko wote Tanzania nzima. Lakini pia GIGY Money anamkubali sana mdada kwa sababu aliingia live akasema kwamba Kajala Masanja ni mwanamke ambaye anajikubali mwenyewe, hajawahi kuvaa mawigi, ni mtu ambaye yuko ananyoa tu kama kawaida, anaenda kunyoa buku jelo buku mbili hivyo maisha yanaendelea, lakini bado anasimama ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo manake hata GIGY Money anamkubali. Sasa amekuja hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa ameposti video ya mwanadada Kajala Masanja akiwa anaonyesha kashape kake kalivyo, alivyopendeza, amevaa kawaka kweli kweli, ni mzuri kikweli Kajala Masanja. Twende mbele tuli nyuma, ni mzuri sana. Unajua kwa miaka 39 karibia 40, lakini bado ana maintain uzuri wake, na ukianza kuangalia ukimfuatilia Kajala Masanja ameanza kuonekana kitambo sana kwenye harakati za ustaa vitu kama hivyo, lakini hachuji, anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni bora na amesimama kama mlima, yupo imara kwelikweli. Sasa tuangalie video ambayo Juma Lokole amekuja kuiposti ya Kajala Masanja akimsifia kwamba kwa sasa ndo mwanamke mzuri kuliko wote Tanzania nzima. Alafu tuone pia alichokisema GIGY Money hapa baada ya kuwa hiyo video imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii na Juma Lokole.
Eti la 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 la. Eti la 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 la. Eti la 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 la.
Kama tuangalie video, GIGY Money akaja kumwambia Juma Lokole, Juma, naomba usitupanikishe na usitufanyie hivyo jamani. Ni mzuri ila wewe Juma wewe nataka unipe bei ya matangazo na mimi nilipie tu mabwana zetu wa kufollow mbwa wewe. Tusifie sana. Tutaachika Valentine kesho, akasema Valentine ni kesho kutwa tu aisee. Hii caption yako ni kiboko aisee, nimeipenda ila mashallah ni mzuri, ila kuna mimi pia ni mzuri, naomba uniposti. Huyo ni GIGY Money anasema kwamba Juma bana asiwapanikishe na wala asiwafanyie hivyo, ni mzuri sawa, ila basi amwambie bei ya kuposti ili naye pia GIGY Money aanze kupostiwa atangazo kwamba ni mzuri na Juma Lokole, ili mabwana zake mabwana zao waweze kumfollow Juma Lokole, na sio kwamba endelea kutusifia tu na Valentine ni kesho kutwa, suni tutakuja kuachika. Baada ya kusema hivyo GIGY Money huyo akaja sema kwamba tatizo tumeambiwa dada yetu una domo kubwa sana, alafu ni domo la sembe, sijui ni ukweli. Maneno ya Option alisema kwamba GIGY Money anatumia sembe sembe sembeni. Wanasema kwamba GIGY Money wewe ni mzuri kabisa, mimi nakupendaga sana. Wanasema kwamba Gigi haina haja kupostiwa na Juma Lokole, wewe ni mzuri tu. Hauna haja kupostiwa na Juma Lokole, wewe ni mzuri sana, tena ni mzuri mno. Huyu anasema kwamba muulize Juma Lokole kama Kajala ni mzuri kukuzidi wewe. Anajua ukweli kwamba wewe ni mzuri kuliko Kajala Masanja. Sema tu ni kwamba Kajala hana mambo mengi kama ulionayo wewe. Sasa kumbe kuna aise ni matusi kweli kweli. Unasema kwamba GIGY Money nakupendaga sana wewe dada, sema tu haujui. Nakupenda sana. Mimi naitwa Ashraf, ni check basi DM, nakupenda kweli kweli. Wanasema kwamba Tanzania ipi jamani ambao nasema huyu mwanamke ni mzuri Juma Lokole. Unasema kwamba GIGY Money wewe pia ni mzuri mbona? Acha uoga, wewe ni mzuri sana. Wanasema Gigi OG kabisa. Gigi OG, muulize Juma kwa nini alisema hamjui Kajala alipokuwa na Konde Boy. Leo hii kila siku anamsifia Kajala wakati alitamka hamjui kabisa. GIGY Money, naomba tusaidie kuuliza hili swali kwa Juma Lokole. Gigi Money, wewe ni mzuri tena sana, yani wakuone live ndo watajua kwamba wewe ni mzuri. Gigi ni mrembo kuliko Kajala live. GIGY Money hapo anajisikia burudani kweli kweli, anajisikia raha kumwambia kwamba wewe ni mzuri ikiwa live. Wale ambao tushakutana naye ndo tunajua uzuri wake.
Matatizo wewe una mdomo sana, ungekuwa ni mzuri kuliko hata Kajala Masanja. Sema wewe GIGYMONEY unaongea matusi sana kila wakati, ukijisikia kutukana watu unatukana. Na sifa ya mwanamke kuwa mzuri sio urembo tu wa sura, bali mpaka na tabia na mienendo yake kiujumla. Sisi tunachagua huyo ndo tunasema ni mzuri. Kwa hiyo GIGYMONEY kwa tabia zake za kuwa anaingia live anafokea watu, lakini GIGYMONEY anasema kama ni mtu ambaye yupo real, yani mtu ambaye yuko kwenye uhalisia, sio wale ambao wana fake maisha, anatukana alafu anakaushia, lakini akibaki peke yake anaanza kufoka, anaanza kutukana. GIGYMONEY ukimzingua anakuzingua pale pale. Huyo ni mtu ambaye wanasema watu wengi wa hivyo hawakagi na kitu moyoni, kwa akishakitoa basi anakuwa amesamehe pale, maisha yanaendelea. Lakini wale ambao lese umemkosea afa anaishi nalo moyoni, basi huyo ni mtu mbaya kweli kweli, kwa sababu atakuja kufanyia vitu vya ajabu na hutakuja kukaa kusahau katika maisha yako yote. Wanasema kwamba Gigi kama GIGYMONEY, nakupenda na kuelewa sana. Nasema hivi, kuna mtu ambaye anachanganyikiwa na kalio la Kajala kama mimi. Yaani huwa silielewagi kabisa ni kubwa au ni dogo. Siku nyingine unakuta ni kubwa, siku nyingine unakuta ni dogo. Yaani sielewagi shape lake ni lipi. Sijawahi kukaa nikalielewa. Lakini kuna mdada mmoja amejibu amesema kwamba huwa linabadilika kulingana na nguo uliovaa. Kuna siku ukivaa nguo fulani hivi linaonekana ni kubwa, lakini ukivaa kuna nguo fulani tena ukivaa inaonekana ni dogo. Kwa hiyo nguo unaovaa ndo inaweza kudetermine shape lako lipoje, ni kubwa au dogo. Wanasema kwamba mara litingishe mara listingishike, shape lake halieleweki kwa kweli. Wasema ndio akuje huku Kenya sasa tuone kama atakuwa ni mrembo Kenya nzima. Huyo mwanamke ambaye anamsifia Juma Lokole ni mrembo Tanzania nzima, akuje huku Kenya tuone kama atashika nafasi hiyo. Wasema Tanzania hii ya kina Dr. Mwaka au nyingine, Juma Lokole mtu awe na heshima basi kidogo. Wasema kuna watu wanashangaa sana Kajala Masanja jinsi anavyozidi kuwa mzuri licha kuwa ameachana na Konde Boy wao. Wasema kwamba nyo ana uzuri gani Kajala Masanja jamani? GIGYMONEY ni mzuri kuliko Kajala Masanja. Mkubali mkatae. Wasema kwamba hivi huyu bibi wasema kwamba alipokuwa na Konde Boy alikuwa ni mzuri zaidi ya hapa, lakini sasa hivi maskini amekuwa na shape ya hovyo, amekonda, hana raha kabisa. Anafanya tu basi tu kusukuma siku iende, lakini hana uzuri wowote. Wasema Juma Lokole na Kajala Masanja ni marafiki. Sema nini? Juma Lokole ndo alikuwa anataka urafiki ufe kwa sababu ya tamaa zake za kijinga. Lakini Kajala bado anampenda Juma Lokole, ila ameamua tu kummute ili kidogo heshima iwepo, ajue na yeye ana umuhimu. Wanasema kwamba Kajala, Kajala wangu mwenyewe peke yangu, nakupendaga wewe mpaka basi, nakupenda leo hata kesho na milele yote. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako chini sisi tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea kama kingine, unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila tunapopostia, basi wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo direct. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogezea update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.